Kistumai Ladi na hii ni Moz Public TV na leo tuko na wana Killer Music, tutakwenda kupiga nao story tu kuhusiana na kile ambacho tunakisikia kina trend kwa hapa nyumbani. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine atafuata. Brother, mambo inakuwaje?
Ah, fresh, yeah. Kama
Shadow.
boy.
Inakuwaje hii labda tuliona kwamba kwenye Killer Music pale nini ilibadilishwa, jina lilibadilishwa likawekwa la Lagas. Hii ilikuwa nini, ndo kulitokea nini mpaka ije kuwa hivi?
Yeah, kuna baadhi ya vitu vilijitokezaga cause ni mapishano ya kauli tu ndo yalitokeaga mpaka akatokea kukasirika Lagasi na akabadilisha jina. Yeah.
Sasa hivi unafanya kivyako na kwenye kundi, labda mameneja wanafahamiana au wanaongeaga vizuri,
Mimi siwezi nikajua, ila sidhani kama anaongeaga. Yeah.
na ilitokea nini sasa wewe kuanza kufanya mwenyewe na mameneja labda hawajakutana, hawajafanya labda kuelewana na vitu kama hivyo?
Hamna, cause tuseme kama mimi manager wangu, tuseme tu ni blaza wangu tu, cause ananisupport nitaka kufanya kazi. Kama mfano Killer Music hatujakuwa na ratiba kufanya kazi na bado bosi amepata matatizo, kwa naruhusiwa na mimi kwanza kufanya mambo yangu kwanza. Yeah, ndio maana inatokea kufanya kwenye kundi afu nafanya na mambo yangu. Yeah.
Labda kwa yeye Lagas sasa kama bosi alilichukuliaje ili la wewe kufanya kazi kwa nafasi yako na kwenye kundi?
Lazima achukie, cause unajua msanii wako ambao unamsimamia wewe afu awe anafanya tena mambo yako ambao wewe mwenyewe ambao unamsimamia huyajui, cause lazima achukie. Yeah.
Au baada ya yeye kuchukia alisema nini kwako labda kuhusiana na hilo?
Acha muhimu tu alinihusia na kusema tu kwamba ni focus na kundi, maana kundi ndio ilinitangaza mimi, cause niwe ninafanya kazi zangu lakini nijue kwamba kundi ilionikuza ipo. Yeah.
Okay, vizuri. Brother, mambo kwaje?
Safi. Barida kabisa.
Wina kama Wina, ni kipi labda kipya tutegemee kutoka kwako labda kwa siku hizi mbili tatu?
Ya siku hizi mbili tatu no nategemea kuposti ngoma mpya. Ya.
Oh, na labda na wewe turudi huku, labda taarifa za Lagas kubadili jina la Killer Music kuweka jina lake ulikuwa nazo labda?
Ya nilikuwa nazo maana nilikuwa tuseme kauli zilipishana. Ya hatimaye akakasirika ya kama yeye basi. Ya.
Baada ya hapo sasa watu wanasemaga tuliombana misamaha tukachinja kuku, mbuzi. Kwa upande wenu ilikuwaje?
Ah, tuliongea tu vizuri tu kwenye group tukaelewana tu vizuri ya. Kama hiyo.
Na labda kwa upande wa management sasa inakaaje hii? Maana sasa hivi tunaona unafanya kivyako na kwenye kundi pia.
Ya management iko poa. Ya hawana mikokotano hamna. Ya
Labda wanafahamiana na wanaongea vizuri.
hawajafahamiana ila tu wako poa. Maana ananipushi mimi ni mdogo wangu. Ya.
Labda mdogo wako alikuambiaje, labda alipataje hiyo issue, labda we mwenyewe ulimtonya, mwanangu nataka kuwa nafanya mwenyewe kivyangu vyangu, au yeye ndo alikuja akakwambia brother nataka kukusupport vitu kama hivyo?
So kuna kipindi ningali tuseme tungali Killer Music ingali mwanzo. Kuna kipindi niliomba ruhusa kwa boss Lagas. Ha bro, nataka nikipige ngoma yangu peke yangu, naomba mniruhusu. Ya wakaniruhusu. Sasa nikaja kupiga hesabu. Nitaiposti wapi? Ikabidi niongee na mdogo wangu. Mdogo, nataka unifungulie account. Huwa na posti tu. Bahati nzuri mwenyewe akasema basi bro, basi acha tufanye tu hivyo. Ya, kwa naimba natumia ku na posti na kama inaweza kushuti kila kitu nitakuwa nakutumia. Akasema poa, hamna tatizo. Ya.
Okay, vizuri sana. Na kuna taarifa zozote tu labda za Max Vocal kurudi Killer Music?
Ya hizo zipo. Ya.
Na labda kulitokea nini? Maana yeye alikuwa anasemaga hawezi kurudi labda Killer Music tena.
Ya hapo wenda muulize mwenyewe. Ya muulizeni mwenyewe. Maana yeye mwenyewe ndo ametaka kurudi na sisi hatuwezi tukamkatalia kama hivyo. Ya.
Vizuri sana. Labda wewe ulilichukuliaje ili la Max Vocal kurudi Killer Music?
Ni kama kawa tu, Max Vocal ni mwana, cause tunaheshimiana, tunapendana hivyo hivyo. Cause nimechukulia poa tu kifupi. Yeah.
Oh, na kwa upande wako labda ilikuwaje sasa? Na labda ilikuwaje na hiyo siku hiyo labda anasema narudi, kulifanyika nini? Labda hata kikao au alituma voice kwenye group na vitu kama hivyo?
Hamna, tuliongea kawaida tu kwenye namba, tukaongea, tukapiga story, tukapeana maisha nini na nini fresh yani. Akatoa taarifa yake, ndio hivyo hivyo yani.
Tuseme tu kifupi, mimi siwezi nikawa na mengi ya kuzungumzia, yeye ndo anaweza akapata mengi sana ya kujifafanua. Yeah.
Vizuri sana. Labda kwenye EP yetu ile ina ngoma 7, labda kuna sauti yake mle ndani?
No, hamna sauti yake mle. Yeah.
Labda tutegemee ngoma zingine zitakazofuata baada ya EP ndo atatokea.
Yeah. Yeah.
Na labda kwenye EP yetu wewe unapenda ngoma gani?
Kwenye EP mimi napenda Omwakile, napenda Raha. Cause ya tuseme ngoma zote tu zinanivutia mle. Yeah.
Na ilikuwaje labda Killer Music mkaposti EP kimya kimya, mkutaka kutufahamisha labda hii ilikaje?
Yeah, unajua kuna baadhi ya vitu vinakuwaga vinatakiwa ni kufanya tu. Ukiamua kufanya unafanya, na ukiamua kufanya na watu unafanya na watu. Cause yani ile tuseme ilikuwa private tu, tulipanga tu kama ni tuposti tu hizi ngoma, afu video ndo tutazifanyia promotion kubwa. Kwa hiyo video ndo zitafanya vizuri sana. Yeah.
Vizuri sana. Na kwa upande wa bosi sasa ilikaaje labda ile namna ya kufanya EP na nini, labda nyie ndo mlimstua ama yeye ndo alitaka iwe vile?
Hamna, alianzaga kitambo sana tokea Max tukingaliki naye, maana alisemaga tukarekodi ngoma za kwanza, Max akatoka tena akaongea tena tukaenda kurekodi ngoma za pili. Cause yani ilikuwa ni idea yake tu, alitaka tufanye vile. Kitambo sana.
Okay, vizuri sana. Na labda kwa upande wa EP umesema Max alitoka, mmeshafanya baadhi ya ngoma, kubahatika kufanya baadhi ya ngoma labda.
Kwenye ile EP ya awali tulifanya naye ngoma zote. Cause kwenye hii ambayo tumeposti hamna sauti yake, hamna ngoma hata moja ameimba. Yeah.
Okay, vizuri sana. Labda siku gani Killer Music wanaamua kumweka Queen labda kwenye kundi?
Hamna. Hasha kwa mambo ya mkumbo haya. Lakini ikitokea tutafanya. Lakini sasa hivi hapana. Yeah.
Au labda neno gani ambalo uko nalo kwa mashabiki zako kwa muda huu labda?
Ya mashabiki zangu wasikate tamaa, waendelee kunifuatilia tu cause kuna baadhi ya vitu bado navipanga, nitavifanya soon. Ila wasahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Yeah.
Vizuri sana. Neno lolote labda la kumalizia malizia Winner kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa Moz Public TV.
Yeah, ningeomba mashabiki ya Mr. Winner wa Moz Public TV wazidi kufuatilia kwa kina, wa subscribe, like na comment. Yeah.
Okay, vizuri sana. Niseme tu asante kwa muda wenu. Mlikuwa nami Isaac Stumela na hii ni Moz Public TV. Asante.
Asante.